Platnumz huyu braza yetu, inawezekana kupitia Bongo Movies ile A-list ya warembo wakali wote ambao sisi tunawaaminia, sidhani kama kuna ambaye amepona hapo. Tunajaribu kujiuliza tu, kwa sababu kama hili la Shamsa Ford lilikuwa limejificha sana, lakini leo kila kitu kimekuwa hadharani. Wema Sepetu mwenyewe baada ya kulisikia ana majibu gani? E bwana, unaitizama Hot Chamber, mimi ni kazini wako naitwa Samba. Moja kati ya story ambayo sasa hivi utakutana nayo sana kwenye hizi hapa mitandao za kijamii basi ni mahusiano ya Shamsa Ford pamoja na Diamond Platnumz. Hii hapa imekuwa ni dauti ya watu wengi, ama watu wengi wamekuwa wakijiuliza muda mrefu kwamba hivi Chibu na Shamsa haijai kutokea jambo kweli. By the way, pia nikukumbushe kwamba kuna time watu wengi pia walikuwa wanatamani kufahamu kama Diamond Platnumz pamoja na dada yetu Irene Uwoya wamewahi kuwa pamoja, kwa sababu Chibu na mwanamke yoyote mzuri ambaye alikuwepo kwenye Bongo Movie, yani hii hapa A-list. Nitakutajia baadhi ya watu ambao kidogo wapo kwenye A-list yetu hii hapa ya kibongo bongo. Kuna huyu hapa Wema Sepetu, kuna dada anaitwa Irene Uwoya, kuna dada anaitwa Aunty Ezekiel, kuna dada anaitwa Elizabeth Michael Lulu, kuna dada anaitwa Kajala, kuna dada anaitwa nani huyu hapa? I think itakuwa imekamilika kweli, bado wapo kina Johari, yes, wapo kina Chuchu Hans humo ndani, wapo kina nani, I think wako wengi. Hao ni baadhi ya wale ambao huwa tunawaaminia sana, wapo kwenye A-list yetu hii hapo ya warembo ambao wapo kwenye Bongo Movie na Wema Sepetu mwenyewe. Sasa bana, hii ni story mpya ambayo imeibuka. That's why pia wanakuambia kuchiti bwana hakunaga mwenyewe. Hiyo time huenda hata Wema Sepetu mwenyewe hakuwahi kujua. Hivyo ushaifikiria kweli? Na hiyo time nafikiri Shamsa ulikuwa huna mahusiano na blaza yetu kweli pale Born to Shine kweli bwana basi sawa. Lakini pia kumbuka huyu Shamsa kuna muda alikuwa na mahusiano na blaza yetu Nay wa Mitego and then wakabwagana. Au ndio chanzo cha Diamond Platnumz kugombana na Nay wa Mitego? Inawezekana hizi mambo, kwa sababu hatujuagi mpaka leo kwa nini Chibu na Nay wa Mitego wameachaga kuongea mpaka leo na hawajai kutuweka wazi. Basi sawa, mimi nikurudishe kwenye story hii hapa ya muhimu ya siku ambayo inasumbua sana kupitia mitandao za kijamii. By the way, wewe pia sasa hivi unaweza kuzungumza na mimi kupitia press ya maoni hapo down, inaitwaga Nijuze Nikujuze. Yaani mimi ninavyokujuza sasa hii hapa, wewe pia unaweza kunijuza jambo lako kwa kuniandikia ujumbe hapo chini kwenye TV yako pendwa hii hapa ya Hot Chamber. Make sure that unazungumza na mimi, maoni yako ni yapi juu ya jambo hili hapa ambalo nakwenda kulizungumzia hapa mbele. And here we go. E bwana, dada yangu Shamsa Ford ameona isiwe kesi. Mmekuwa mnajiuliza sana kwa sababu mara nyingi nafikiri kama ni mara nne hivi mara tatu nasikia Shamsa anaulizwa tu kuhusiana yeye kuwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa hawakuwahi kuwa kwenye mahusiano, lakini wamewahi kupitiana. Yaani unajua ile wataalamu wanasemaga kupitiemo. Hivyo sasa hawa wamewahi kupitiemo. Yaani Chibu na Diamond Platnumz, my God. Sawa. Hii hapa ni ngumu kidogo. Bwana, tuiane lazi Chibu na Diamond Platnumz tena. Shamsa Ford dada yetu huyu hapa pamoja na Diamond Platnumz wamewahi kudeti kwenye mahusiano yale ya wiki moja. Unajua hiyo time nafikiri Diamond Platnumz alikuwa na kaugomvi fulani na Wema, yani kale ka wiki. Unajua usigombane na mwanaume wako ambaye unajua ni rahisi sana kumpata mwanamke mwingine ndani ya dakika mbili. Yaani hiyo time Chibu ni wa moto kinoma noma, kwa sababu mpaka leo bro ni wa moto. Lakini kuna time Diamond Platnumz kupitia Bongo Movie hawa, hiyo time wakati anatoka na Wema Sepetu alikuwa moto kinoma noma. Sasa hii ndio time ambayo alipata nafasi ya kupita na dadangu Shamsa Ford. Eh bwana, ila Shamsa nafikiri imewashangaza watu wengi sana. Lakini pia Shamsa Ford huyu huyu sasa hivi tumeambiwa alikuwa na mahusiano, ama sasa hivi ziko story ambazo zinadai kwamba Shamsa na Lavalava wana mahusiano ya kimapenzi. Noma na nusu hii hapa. Hivi vitu unavipata hapa tu Hot Chamber, yani upati sehemu nyingine, vya moto kabisa. Mimi nakujuza nijuze wewe pia. E bana, Shamsa kupitia interview ambayo ameifanya amefunguka kwamba amewahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa na mahusiano pia na Wema Sepetu. Aliwapitia shetani. Wewe shetani. Hivi ni shetani kweli au inakuwaga kama kusudi fulani hivi? Lakini hivyo ndivyo dada yetu alivyotujuza kwamba amewahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz hiyo time wakati Diamond yuko na mahusiano na Wema Sepetu. Wema Sepetu amejibu nini? E bana, tunasubiri kuona jibu la dada yetu Wema Sepetu Abraham kama atazungumza chochote. Unajua kuna jibu ama kuna interview ama kuna kitu anaweza kukifanya mwanamke mwenzako kwa mwanaume ambaye umeachana naye afu ukasema da, huyu jamani kwa nawaza kuna siku tutarudiana, lakini kumbe alinifanyia hivi mpaka kwa huyu. Acha nikae zangu kimya.
Sijui Shamsa na Wema kama watazungumza vizuri mpaka sasa hivi. Inaitwa Hot Chamber. Kazeni wako ni Samba. Wewe ni juze ni kujuze hapo down. Here we go.